WBS TV, where quality matters.
Muktasari wa habari. Profesa Mondo Kagonyera atolewa jasho bungeni kuhusu NSSF. Jamwa anyimwa dhamana na mahakama. Mama zao watatu baada ya kukimbizwa hospitalini kwenye wheelbarrow. Na katika michezo, timu kubwa za wika kwenye michuano ya ligi ya kikapu. Habari za jioni watazamaji wa runinga WBS, ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema kabisa, na sasa mnaitazama runinga namba 1 hapa nchini Uganda, WBS. Nawakaribisha kwenye taarifa ya habari ambapo huwa tunawaletea habari kutoka hapa nchini, habari za kimataifa na bila kusahau habari za michezo. Nikiwa msomaji wako Moses Buhilia, na kukaribisha twende sambamba mpaka hapo tamati ya taarifa ya habari. Tunaanza taarifa yetu ya habari na habari za kitaifa. Aliyekuwa naibu wa meneja mkurugenzi wa shirika la hazina ya jamii NSSF Profesa Mondo Kagonyera amekabiliwa na wakati mgumu pale alipohojiwa na kamati ya bunge kuhusu kashfa ambapo alilipwa mafao ya makazi pamoja na mishahara miezi kadhaa mbele. Sambamba na kadhia hiyo, aliyekuwa mkurugenzi wa shirika hilo alifika mahakamani na kuisii impe muda ili ajitulize kabla ya kutoa ushahidi kuhusiana na kashfa hiyo. Mwandishi wetu kutoka bungeni anaripoti.
Huku David Chandi Jamwa akitangulia kufika mbele ya mahakama, aliyekuwa naibu wake katika shirika hilo la jamii NSSF Profesa Mondo Kagonyera alifika mbele ya kamati ya bunge kuelezea nini hasa kilitokea katika kashfa ambapo pesa za hazina hiyo zilifujwa wakiwa mamlakani. Kupitia kwa wakili wake, Bwana Jamwa aliomba kamati hiyo ya bunge kumpa muda ili aweze kupata dhamana kabla ya kuanza kuhojiwa kuhusiana na kashfa hiyo.
But at the moment, he is doubly bound. He has the court matters, but he's also just unable to
Bwana Jamwa anatakikana kufika mbele ya bunge na pia anatakikana kwenda kusikilizwa kotini na pia kuna uwezekano yake ya kukosa chakula kule gerezani.
miss his meal, etc., etc.
I'm currently having hypertension medication provided by the Luzira Prison Hospital. I am deprived of the presence of my loved ones. My minds are imbalanced. The matters we are discussing are matters which transpired over 36, 40, even 50 months ago.
Ombi lake lilikubaliwa kwa hisia za kibinadamu na mara tu alipotoka, alikuwa naibu wake Profesa Mondo Kagonyera akaanza kusukumiwa mfululizo wa maswali. Kwa mujibu wa ripoti iliyowasilishwa, Profesa Kagonyera aliitisha mafao ya makazi pamoja na mishahara miezi kadhaa mbele.
Maybe that's all.
Can anybody give any good reason why they would fear this monster called Kagonyera? Then
Maybe that was the first Professor, Professor.
in one reason only. I want to be educated on this.
Kwa mujibu wa taarifa hizo, alipokea mishahara ya miezi mitatu mbele mwaka wa 2007 na hii ilikuwa ni kinyume na kanuni za shirika la NSSF pamoja na sera yake ya kutoa mikopo ambayo huruhusu mtu kupokea mshahara wa mwezi mmoja tu kila mwaka kwa njia hiyo.
This is ridiculous. How can you say that a person is in a crisis only once a year?
You see, Professor.
So, that provision, I'm telling you the
You see, Professor. But no, so you can only have only three in a year. Professor, just let me help you.
Kauli hii ilibadilisha mazingira na ndipo Profesa Kagonyera alitakiwa kufafanua kuhusu mpango huo wa kutoa mishahara kwao wawili wakiwa na mapato ya muda tu.
It is incorrect of an honorable member of this house to take someone's statement as sacrosanct truth. But I have contested it. I would like someone to go there and prove that only two people, since the time began, got salary advances more than once.
No matter to say you used it or you never used it, but to my astonishment, you signed for it.
What is the big matter? Yes.
You received it.
Why should that astonish you, Honorable Ssekikubo?
No, but
Okay. Yes.
Yeah, why should it astonish
Yes.
Mr. Chairman, Mr.
Now, yes.
Chairman, I may beg your indulgence for the witness appearing before us not to take his privilege a bit too far.
I would also do the same by
Listen to the question and answer it.
Yeah, but why should I be hammered as if I'm not a human being?
Now, please, please.
Kutokana na joto la maswali, Profesa Kagonyera alipandwa na hasira na kuwataka wanakamati kutambua kuwa yeye pia ni binadamu. Licha ya hayo yote, yamkini kuwa Profesa Kagonyera amekamilisha kaidha hiyo ya NSSF. Uchunguzi utaendelea Jumatatu ijayo wakati mashahidi zaidi watakapofika mbele ya kamati hiyo kuhojiwa. Zamzam Siraj na Daniel Arap Moi, taarifa ya habari Bungeni.
Wakati huo aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la jamii la NSSF David Chandi Jamwa alinyimwa dhamana leo katika mahakama inayoendesha kesi za rushwa na uhalifu wa kibiashara. Hakimu mkuu wa mahakama hii Irene Akankwasa alisema Jamwa hawezi pewa dhamana mpaka hapo kesi dhidi yake itakaposikilizwa. Jamwa anashtakiwa kwa kosa la kutumia vibaya mamlaka yake kazini na kusababisha shinikizo la hasara ya shilingi bilioni 2.7 ambazo wakati alipokuwa ofisini. Taarifa zaidi inafuata.
Akiwa amefungwa pingu mikononi ndani ya basi la magereza la Luzira, Jamwa alifika katika mahakama ya rushwa na uhalifu wa biashara majira ya saa 3:50 asubuhi chini ya ulinzi mkali wa maafisa watano toka gereza la Luzira. Ndani ya chumba cha mahakama, ndugu jamaa na marafiki walifurika kushuhudia kusomwa kwa mashtaka yanayomkabili mkurugenzi huyu wa zamani wa NSSF. Hakimu mkuu Irene Akankwasa alitoa maamuzi ya kumsukuma rumande Jamwa mpaka tarehe 7 mwezi ujao. Hii ni kutokana na uzito wa kesi dhidi yake kwa kuwa bado haijatajwa na mahakama kuu ya rushwa chini ya Judge Paulo Mugumba. Mwanasheria ambaye anamtetea Jamwa alimwomba Mheshimiwa Akankwasa kuharakisha kuendeshwa kwa kesi dhidi ya mteja wake ili aweze kumtoa gerezani Luzira kwa dhamana. Kutokana na kifungu cha sheria cha mahakama kipengele nambari 75, hakimu mkazi hataki kutoa dhamana katika kesi kubwa zikiwemo zile za matumizi mabaya ya mamlaka ya serikali.
A similar question arose in an earlier case, and in that case the magistrate referred the matter to the judge, what we call reservation.
Swali lile lile lilitokea hapo awali wakati Jamwa alipofikishwa mahakamani na hakimu alitaka kesi hii kusikilizwa kutoka katika mahakama kuu chini ya jaji.
When the same matter is before a judge.
Jamwa alikamatwa mapema wiki hii kwenye mpaka wa Kenya na Uganda huko Busia akijaribu kutoroka. Hii ni baada ya kamati ya bunge ya matumizi ya fedha ya umma kuweka kizuizi kwa bosi huyo kutosafiri hadi pale atakapofika mbele ya kamati hii. Jamwa alirudishwa gerezani Luzira na atafika mbele ya mahakama hii mnamo tarehe 7 ya mwezi Julai mwaka huu. Taarifa ya habari.
Huku Uganda ikijiandaa kujiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya idadi ya watu, mama mjamzito aliyepata uchungu alikimbizwa hospitalini kwenye toroli na mara tu alipofika alijifungua watoto watatu kinyume na matarajio yake. Ijapokuwa watoto hao walizaliwa wakiwa na uzito chini ya kimo cha kawaida, mkunga katika hospitali hiyo ya Nebbi aliwathibitishia kuwa katika hali salama, lakini watatoeshwa kwa muda wa miezi miwili huku wakipewa maziwa ya mama kupitia puani. Lubega Manuel ana taarifa zaidi.
Mama mjamzito huyo kwa jina Dorin Atimango mwenye umri wa miaka 33 alipata uchungu wa uzazi. Wakwe zake ambao ni mabarobaro walimkimbiza hospitalini kwenye toroli, yani wheelbarrow. Mama huyo mwenye watoto watano alihisi furaha kwa kujifungua salama, lakini aliingiwa na wasiwasi alipoambiwa kwamba alikuwa amezaa watoto watatu. Hofu yake kubwa ni jinsi atakavyowalea watoto hao waliozaliwa wakiwa na uzito wa chini ya kimo cha kawaida, huku mmoja wao akiwa gramu 900, wenzake wawili walikuwa na gramu 700 kila mmoja. Uzito wa kawaida au wastani kwa mtoto mchanga kuzaliwa ni kilo 2. Hata hivyo, mkunga katika hospitali hiyo ya Nebbi, Bi Alice Okaba, aliwathibitisha kuwa katika hali salama, lakini watatoeshwa kwa muda wa miezi miwili huku wakipewa maziwa ya mama kupitia puani. Walizaliwa mwezi mmoja kabla ya muda timilifu wa miezi 9. Watoto wa aina hii hupata matatizo ya magonjwa ya mapafu kama vile pumu na nimonia. Atimango ambaye ni mkazi wa kijiji cha Pao Alala, tarafa ndogo ya Kushinyi wilayani Nebbi, ni mkulima wa kujikimu na kero lake sasa ni jinsi atakavyowatunza idadi hii ya watoto. Mmoja kati ya watoto wa wanandoa hao alikufa na katika hali ya kujifariji mimba hii ikatokea. Mama huyo alifurahi kuipata, lakini hakutaraji kuzaa watoto watatu kwa pamoja. Katika hatua sambamba, maadhimisho ya siku ya idadi ya watu duniani yatafanyika huko Nebbi, na maandalizi hayo yamepata kuungwa mkono na taasisi ya idadi ya watu POPSEC iliyotoa hundi ya shilingi milioni 6 kwa utawala wa wilaya hiyo. Lubega Emmanuel, taarifa ya habari.
WBS TV, where Quality matters.